Jamani, kuna huyu mama anavyodai mume wake aliondoka, na alivyoondoka akamwacha kwenye hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni nyumba ambayo alikuwa akiishi na mume wake enzi za mapenzi yao, wakati wanaishi na wanapatana, walikuwa wanaishi hapo. Sasa mume baadaye akaondoka, ameondoka kwa muda mrefu tu, lakini ghafla mume amekwenda mahakamani. Alivyoenda mahakamani, mahakama ikatoa amri kwamba wagawane, yani mke apate 30%, mume apate 70%, yani kama nyumba iuzwe halafu mke apate asilimia hiyo. Mambo ya mahakama wanajua wenyewe, kwa mujibu wa vifungu vya sheria imeamuliwa hivyo. Sasa wakati mke akawa amekubali, sasa wakati ndio amekaa hapo anasubiria apatikane mteja ambaye atakuja kununua nyumba yao, na pesa itakayopatikana yeye aweze kugaiwa hiyo asilimia yake 30, aweze kuondoka ajue aende wapi yeye na watoto wake. Wakati huo 70% ikibaki kwa mume. Sasa hata kabla mteja hajapatikana, mume akaja kumtoa mke kwenye hiyo nyumba kama unavyoona, akamtoa na mapolisi kwamba atoke kama mahakama ilivyosema kwamba atoke. Kwa hiyo huyu mwanamke yeye alichokuwa anakilalamikia anasema sawa, yeye mahakama imemwambia atoke, hajakataa. Lakini anasubiri hiyo asilimia yake 30 apate ili aweze kutoka. Sasa anakwenda wapi? Na watoto, hana chochote, anaenda kuanzaje maisha huko anapokwenda? Kwa hiyo ndio huyo mama alikuwa yuko hapo nje, na kama unavyojua Dar es Salaam siku mbili hizi mvua zimekuwa zikinyesha. Kwa hiyo mama alikuwa akinyeshewa hapo na mvua, na vitu vyake vimenyeshewa na mvua, vimeharibika wakati akiwa ametolewa vyombo hapo nje. Sasa umsikilize mwenyewe mama akiwa anaelezea.
Naitwa Joyce Mtambo. Nimetolewa vitu vyangu nje, wamekuja askari. Nilikuwa na matatizo na mume wangu, tulikuwa tuna kesi mahakamani, kesi iliamuliwa nyumba iuzwe. Nikawa nasubiri tupate mteja, hata kama hajapatikana mteja basi yeye ambaye anataka mimi nitoke hii nyumba, mzazi mwenzangu, anipe hela. Na yeye anasema hela hana.
Mm. Mm.
Kila sehemu anapohangaika anataka kunitoa. Leo nimeshangaa tu mimi askari wamekuja kunitoa humu ndani na dokumenti za mahakamani zote ninazo. Na hata mawakili wenyewe wanashangaa.
Mm.
Nimekuja kutolewa humu ndani na vitu vyangu ndio hivi hapa vimetolewa nje, vimetupwa nje, naambiwa niondoke, na humu ndani wamefunga, mimi nisiingie humu ndani. Kwamba wananiambia mimi niondoke. Yaani nimetolewa humu ndani kama vile jambazi sugu. Yaani mtu ambaye kama nimeshindikana na watoto wangu ndio hao hapo. Kesi ilikuwa ni ya talaka.
Sema. Mm.
Ilishafikia katika hukumu na mpaka ikapangwa nyumba iuzwe.
Mm.
Sasa bado mteja hajapatikana.
Mm.
Kama mteja hajapatikana, yeye anataka nyumba iuzwe, kama ana hela nipe mimi ambayo ile asilimia yangu tulikubaliana mahakamani. Sasa hajanipa, ananiambia mimi niondoke na sitakupa. Na haya ndo maneno yake. Na nikifanikiwa kukutoa hapo sikupi chochote. Nimewambia, wakasema mahakama umeambiwa uondoke. Mimi sijaona kwamba mahakama ameniambia niondoke, mahakama imepanga nyumba iuzwe, iuzwe nipewe hela yangu.
Mm.
Mimi sijabisha kuhama humu ndani.
Mm.
Lakini nipewe cha kwangu, naenda wapi na watoto? Mtaji wangu ni ile asilimia yangu. Ule ndo mtaji wangu mimi. Mume wangu wa ndoa na mpaka cheti cha ndoa, tufunga ndoa kanisani. Watoto wawili. Yule aliondoka 2018, kesi ilianza 2020. Yeye ndo aliondoka humu ndani. Mimi sijawahi kuondoka humu ndani. Yeye aliondoka humu ndani akachukua begi lake la nguo akaondoka.
Baada ya hapo
Baadaye nikaletewa samasi naitwa mahakamani. Ndio yeye akanishtaki.
kwamba
Nyumba iuzwe. Sasa nyumba iuzwe mpaka ile kesi. Kwa hiyo kesi ikaendelea, akashinda yeye mahakama ya mwanzo. Unajua kesi ikaendelea tena, nikakata mimi rufaa akashinda yeye, nikakata tena rufaa mahakama kuu akashinda yeye, nyumba imeamuliwa iuzwe ndio imeandikwa iuzwe. Sawa, nimekubali pauzwe. Kuachana sio dhambi, sio mimi wa kwanza. Lakini nataka hela yangu. Anipe ile asilimia yangu. Pesa yangu anipe. Natoka juzi defender zinazunguka hapa, watu tulikuwa tujui, tulikuwa tunajua hapa kuna jambazi anatafutwa. Kumbe majambazi ni mimi na mwanangu na watoto wangu ndio majambazi. Nisaidieni, serikali wanisaidie. Mimi nirudishe vitu vyangu ndani, nipe tafutiwe hela yangu. Niko tayari kuondoka, nipe pesa yangu. Anipe pesa yangu. Kwanza wameniharibia vitu vyangu, wamekuja wale hao ambao wanatoa vitu, wametoa hela yangu ndani. Mimi ndo baba ndo mama kwa hao watoto. Ninafanya shughuli zangu ndo hao watoto wanakula. Na huyu mwingine bado ni mwanafunzi. Hatuna pa kwenda. Wametoa vitu vyangu ndani chumbani kwangu nilikuwa na hela yangu imetoka ndani.
zako
Sijaongea naye mimi chochote. Zaidi sana tulikuwa tunagombana tu, watoeni hao, watoeni, kwa sababu kwanza sisi tukufungua hapa waliruka. Na wakaingia ndani wakatoa vitu, kulikuwa kuna hela yangu, nilikuwa na 300,000 zangu ndani zimepotea kule ndani. Sizioni hela zilipo. Toka aliondoka 2018. Akija hapa ni kama hivi tukorofi. Akija hapa ni kama hivi ukorofi. Nyumba tumejenga wote, tumenunua hii kiwanja, huyu binti yangu mkubwa na miezi 3. Niko nje na hapa tumeshanyeshewa na mvua, hata sijaenda hata kwenye shughuli zangu, nipo tu, sijatoka, nipo tu nikusubiri na kwa sababu wamekuja wao mapema.
Mm.
Hamna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hakuna nini, na mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakwambia mimi silitambui hilo swala. Chukua tunamwambia atafute hela, aniingizie hela yangu. Kama amepata mtu au hajapata mtu, yeye hela si anao, basi atafute hela yeye, mimi anipe. Akinipa hiyo hela yangu, asilimia yangu, mimi namwachia nyumba yake. Namwachia nyumba yake. Family life, kwani shida ni nini? Sasa ananitoa kinguvu, wanatumia, yani kwamba wametumia nguvu sana. Askari wamekuja na mabunduki hapa. Mjumbe alikuwepo na ushahidi mpaka mjumbe mwenyewe akauliza karatasi iko wapi, na kuna wakili alikuja akauliza karatasi iko wapi? Mliokuja nayo karatasi iko wapi ya kumuonyesha huyu mtu? Hakuna karatasi aina yoyote, haijapitia kwa mjumbe. Wakati summons za mahakamani, document zote za mahakamani zilikuwa zinapitia kwa mjumbe. Ilikuwa kuja kwa mjumbe naletewa mimi. Hata na mimi na yeye nilikuwa nampelekea kwa mjumbe, kwa kando nilikuwa nampelekea. Lakini hii ni kwamba wameruka ukuta, wamekuja hapa, wamenitoa kinguvu, wamekodi na wale watu. Na mpaka saizi kuna walinzi hapa, naambiwa mimi nitoke, wako hapo wanaweka nyororo. Mimi naenda wapi? Naenda wapi mimi na watoto wangu? Haki itendeke, nipewe hela yangu. Nipe mimi, anipe cha kwangu. Kama unirudishie vitu na vitu kibao, wameniharibia vitu vyangu kibao, wameniharibia vitu vyangu kibao. Na mpaka vitu vingine vimepotea potea. Hizi hilo begi lenyewe la document alikuwa analivuta. Bahati tu nililiwahi.
Lakini pia binti alizungumza, binti ambaye ni mtoto wa huyo mama ambaye amezaa na huyo baba, namna ambavyo baba yao aliondoka na namna ambavyo walikuwa wamekaa na mama yao wanasubiri wapate hizo asilimia zao ili waweze kwenda kuanza maisha yao.
Kwa majina naitwa Janet Joseph Mwansakanile. Hapa ni kwetu. Hii nyumba ni nyumba ambayo imejengwa na wazazi wangu wote wawili, na tulikuwa tunaishi hapa wote pamoja na baba kabla baba hajaondoka kututelekeza. Lakini ilivyofika mwaka 2018 mwezi wa 4 tarehe 15 ndo baba aliondoka humu ndani, na aliondoka na vitu, baadhi ya vitu kama vyeti vya kuzaliwa na vitu kadha kadha na vitu vingine. Vitu alivyoondoka navyo vya kwetu sisi ni vyeti vya kuzaliwa, batizo na vitu vingine. Toka
Na aliondoka mimi aliniibia hela.
ameondoka, yani hajawahi kutoa huduma yoyote, hatoi huduma yoyote ile, na alikuwa anakataa hadi kutusomesha mpaka ikafikia stage shule nilikuwa nasoma, nilikuwa nasoma private school pamoja na dada yangu. Akawa hadi kulipa ada, yani inakuwa kwa mbinde, yani mpaka apigiwe pigiwe simu ndo analipa ada. Na kipindi ameondoka ameniacha mimi nipo darasa la 6, dada yangu alikuwa kidato cha 3. Nilivyomaliza darasa la 7 na dada yangu naye alikuwa amemaliza kidato cha 4. Nikapangiwa shule ya serikali, akakataa kunisomesha. Nikaenda shule, nilichelewa hadi kwenda shule form 1, nikaanza form 1 mwezi wa pili nakumbuka. Ndo nikaanza shule mimi. Nikawa nasoma hivyo hivyo kwa shida, kesi kapeleka, yeye akaanza kesi kapelekwa mahakamani kwamba ahudumie nini, akakataa, ikahukumiwa kwamba aanze kulipa 150,000 ya matumizi yangu, yani wa matumizi yetu sisi. Dadangu alikuwa anahesabika kama mtu mzima, wakasema yule ni mtu mzima ashafikisha miaka 18. Akatoa hiyo 150,000 kwa miezi mitatu, akaanzisha kesi nyingine ya mambo ya talaka na kugawanya mali. Ndio ikafikia
Mwambie nani Babu Sunza ampigie Ngasa.
stage
Unasikia?
mpaka hivi nyumba inauzwa nini. Angalia baba ambaye tulikuwa tunaishi naye, ambaye tulikuwa tunamuita baba, yani sio mtu wa sasa hivi, yani sio wa sasa hivi, sio kama yule wa zamani alikuwa anatupenda, sio wa sasa.
Amefika hapa tunaongea naye. Sasa Jose alikuwa pale akakimbia haraka haraka. Kapigiwa simu akasema huyo sio mke wangu, kaondoka. Sasa kama ni shahidi kwa nini amekimbia ameondoka?
Yani hataki kusikia, hataki chochote. Na akienda mahakamani anasema kwamba anataka kukaa na watoto wake, lakini akija huku anatutukana, anatuharass, hataki kusikia chochote kuhusu sisi, hata kunisalimia haitikii.
Nampigia apokei, nikimwambia.
Mimi nashangaa wanakuja tu maaskari na madefender, anakuja na yeye mwenyewe anasema toeni vitu ndani, na hawajaja na karatasi aina yoyote wala sei ya aina yoyote.
Kiukweli ni huzuni ukimwangalia huyu mama namna anavyozungumza, na akina mama wengi kweli wanapitia kwenye mambo kama haya. Anatia huruma kwa sababu yeye ameshapambana na mwisho wa siku amekubali sheria ambavyo imesema kwamba apewe asilimia hiyo na mume wake naye abaki na asilimia hiyo. Alikuwa ameshakubali. Sasa alikuwa anasubiri tu. Sasa naona baba akaona kwa nini asubiri akiwa nyumbani kwangu, ndo akaamua kumtoa kama hivyo. Lakini kuna watu wa sheria ambao walisikia wakati mimi nimetoa hili jambo kwenye redio kupitia Leo Tena ya Clouds FM, wakasema wanaangalia namna ya kumsaidia huyo mama ili aweze kurudi ndani wakati huo anasubiri mnunuzi apatikane na nyumba iweze kuuzwa, anaweza kupata asilimia yake 30 na aweze kuondoka. Ambao walifanikisha mahakamani, walikwenda wakapambania hilo tena kwamba huyo mama arudi ndani akiwa anasubiria asilimia yake 30 iweze kupatikana, apewe kama mnunuzi akija akinunua nyumba anunue nyumba ili aweze kupewa sehemu ya hiyo thamani ya nyumba na aweze kuondoka aende akaanze Maisha yake mengine. Na mpaka hivi tunavyozungumza, huyo mama alirudi kwenye nyumba yake na yupo humo ndani sasa hivi akiwa bado anaendelea sasa kusubiria mteja apatikane wauze nyumba, alafu yeye aweze kupata hiyo asilimia yake. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.